Amesema kuna ward zingine kule ambazo kuna location ziko na matatizo, nitayashughulikia mheshimiwa, tafadhali. Kama sio kwa chochote lile, ni kwa sababu ya uzee na kipara yako hiyo, na nitaona lazima nikushughulikie, si ndio? So na vile vile umeniambia vile vile kuhusu mambo ya ndovu tayari na gavana wetu alikuwa amenieleza mapema leo asubuhi. Najua mnasumbuliwa hapa na wanyama wa pori, si namna hiyo? Na nimeambia watu wa KWS, najua Gonzi amesema wakati wa kuajiri watu hamfai, wakati wa matatizo mko peke yenu. Haya, naona hiyo iko ubaguzi mingi hapo kweli. Lakini nimeshawauliza watu wa KWS wataajiri wale walinzi wa KWS 1,500 mwezi unaokuja, na nimewaeleza ya kwamba 40% ya hawa watoke katika zile counties kama hii yenu yenye iko na matatizo ya wanyama wa pori, si namna hiyo? Kwa hivyo sahihisha kidogo Gonzi hapo hapo, usahihishe lawama kidogo uondoe, kwa sababu kwa kuajiri mnafaa, ndio mko na 40%, si ndio? Hapo kwa matatizo ndio bado kidogo tutarekebisha, si namna hiyo? So otherwise nataka niwashukuru sana. Pongezi to the school community here, to the community in this Banga area and the whole of Kinango and the whole of Kwale. Nataka niwashukuru sana kwamba mumetukaribisha. Ile hakikisho nataka niwapatie ni kwamba mumenipatia kiongozi shujaa anaitwa Salim Mvurya. Huyu waziri mahali nimemuweka kazini, sina wasiwasi kwamba atatekeleza wajibu wake kama waziri, na nitamsaidia kwa hiyo kazi ili hiyo kazi ifaidi watu wa Kenya. Na ni mzuri kuwa na mtu wa mpango na mtu wa bidii, si namna hiyo? So tutashirikiana hivyo, tutafanya hiyo kazi pamoja na tutasonga mbele kama Wakenya. Nakubaliana na Mvurya, ingawaje ameongea hapo Kiswahili ingine hapo kidogo nimechanganyikiwa. Amesema umbea, vikaragosi na vinyago. Sasa mi naona nakubali tu vile amesema hivyo. Oh my goodness. So hapo iko haja kweli ya umbea na vikaragosi, iko haja na vinyago, iko haja. Mimi nakubali hiyo, tuachane na hizo vitu. So otherwise, asanteni sana. Nawapenda sana, nawatakia heri, nawatakia baraka na Mungu awabariki sana. Thank you very much. God bless you.
Tusimame sote wananchi basi tunapomalizia kwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa.